Kwa majina mimi ni Amos Laurent, ni dereva wa Noah, ruti ni Lushoto Mlalo. Sema ukweli, hii adha ambayo tunaipata hapa, hii adha ni ngumu sana, maana sehemu hii hapa unaweza unakata spare ya magari hapa hapa kulingana na mashimo hapa kila siku tunayoyaona hapa, lakini naamini ya kwamba hili eneo linaonekana na linaonekana kwamba limeharibika. Sasa sisi tunachokiomba serikali ijaribu kuona ili eneo hapa ili tusije tukazidi kuumia. Hali ya uchumi sasa hivi ni ngumu, ukizingatia sasa hivi unaweza ukate kipuli cha gari hapa, hiyo inakuwa changamoto. Tunachokiomba kwa serikali watusaidie au waliangalie hili kwa jicho la pili.
Shida hapa kwa ajili ya barabara hii, mashimo mengi, alafu kila wakati barabara hii inaharibika. Kwa hiyo vyombo vyetu vya moto vinaharibika, tunapoteza muda hapo na watu wengine hapo wanagongana. Kwa hiyo matatizo ni mengi sana. Wito wangu kwa serikali bwana, waangalie hizi sehemu ambazo ni korofi, watengeneze barabara, kwa sababu tunalipa kodi. Sasa namna inakatisha tamaa, sababu watu wanalipa kodi lakini hali zao ni kama hivi. Hapa ni barabarani tu, huko kwingine hatujui kama mambo yanaenda vipi. Kwa hiyo hii inatukatisha tamaa walipa kodi.
Mimi naitwa Hassan Ibrahimu. Hii sehemu bwana haifai kabisa, yani haifai kabisa, yani magari hapa mengine tunavunja springi, mengine yani balaa balaa tupu yani.
Kwa kweli hii sehemu ina changamoto sana, maana inaweza ikatusababishia hata ajali, maana gari unaweza kuwa upo nyuma unalifuata, unaweza ukashangaa limekamata breki ghafla, umepata ajali. Kwa kweli pana changamoto ni nzito sana. Kwa serikali inabidi inatakiwa ichukue hatua ifanya marekebisho hapa, maana ni hatari sana.